Kabla ya jua kuzama, hebu shughuli zote za kidunia ziwekwe kando na magazeti ya kidunia kuwekwa mbali na upeo wa macho yetu. Wazazi, waelezeni watoto kazi zenu na wahusishwe katika kufanya maandalizi ya Sabato kulingana na amri ya Sabato. Wajibu wa wazazi, yaani mawakala wa Shetani. Tunaingia nyumba hadi nyumba. Je, hata nyumba za Waadventista wa Sabato hizo hizo tunaingia. Tukamuuliza mnaingiaje? Akasema tunaingia kwa njia nyingi, mojawapo TV, lakini na vingine utavitaja mwenyewe. Ila nataka nizungumzie tu hiki kipengele. Mojawapo nini? Kwenye TV mnaingiaje? Anasema shetani ameanzisha programu mbalimbali kwenye TV. Kwa hiyo pale unapofungulia TV yako ukutani, itakuwa tamthilia eh? Inamtukuza Mungu eh? Hivi tamthilia mimi sijui kwa kweli. Bahati nzuri sana na miaka mingi sijui hata leo kuna tamthilia gani. Yaani na miaka mingi kabisa. Baada ya kujua siri hii, yaani na miaka mingi. Ile tamthilia unaweza ukaiangalia wewe na wazazi wako na watoto wako vizuri kabisa, comfortable. Tumesema tunafundisha eh? Kwa hiyo mule mule shetani kuna kitu anaita brainwash mind, ametengeneza akili zetu. Ndio maana jana nilikuwa sehemu moja, sehemu fulani, sasa nikakuta wanaangalia tamthilia, imetoka hii ikaingia hii. Sasa na mimi nikawa ninaogopa kuaga, kwa sababu nikiaga wataondoka kunisindikiza, kwa sababu niliona usikivu wao wameweka wapi, concentration yao ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba yaani wote wanafuatilia ule mchezo mpaka nilisikitika sana. Kwa hiyo unapofungulia chombo chako cha mawasiliano kwa programu zile ambazo hazina maadili, hazielimishi, shetani amepandikiza mle vitu vyake, ndipo shetani anakuja wapi? Hiyo hamwezi kunielewa vizuri. Siku moja nikija hapa, siku nyingine, naomba mnipe nafasi niwafundishe somo kama hilo kubwa sana. Tokeni kati yao mkatengwe, wala msishiriki nini. Pale TV zinakuja, hata mimi huwa naangalia, ndio ilikuwa vitu vipi? Sisi tulikuwa hatujui. Shetani ni mjanja sana. Sasa hivi mimi nakwambia na muda mrefu siangalii TV. Kwa sababu sioni ninachojifunza, najifunza nini? Sioni ninachokikosa, nimekikosa nini? Mbona sijapungua? Sasa nisimalize muda, mimi niende kwenye somo langu, narudi kwenye somo. Kama ulikuwa unanifuatilia vizuri. Anasema hivi, kabla ya jua kuzama, hebu shughuli zote za kidunia ziwekwe kando na magazeti ya kidunia kuwekwa mbali na upeo wa macho yetu. Wazazi, waelezeni watoto kazi zenu na wahusishwe katika kufanya maandalizi ya Sabato kulingana na amri ya Sabato. Wajibu wa wazazi. Watu wazima wanakuwa wamepinda. Ndio maana ninapozungumza haya mambo magumu, sisi tumepinda. Yaani kuingia ni magumu sana. Baba zetu waliabudu katika mlima, walikuwa na kawaida ya kuabudu. Unapokuja kumletea ibada nyingine iliyo halisi hawezi kukuelewa. Sasa sisi kwa sababu tumepinda, tuwafundishe watoto wetu, tuwashirikishe katika kufanya maandalizi ya siku ya nini. Tumesema hivi, nguo ziwe zimenyooshwa, viatu viwe vimebrashiwa, mapishi yawe yamefanya nini, kuoga, kutunza swali lako. Unajua kuna maswali hapa litajibiwa tu kabla hujauliza. Ninachozungumzia hapa ni hiki hapa, kwamba Sabato isije ikakukuta kana kwamba imekukumbusha ulikuwa hujajiandaa. Siku ya Ijumaa tunasema siku ya nini? Maandalio gani? Ikiwa Sabato inaingia ndio unafunga biashara zako. Mimi niliposoma hili somo kwa mara ya kwanza, mimi nakwambia hivi, nilitetemeka. Kwa hiyo kazi zangu mimi nikawa ninafunga saa 10. Ikifika saa 10 nafunga, wafanyakazi wote wameoga, yaani jua linazama, wote tuko mahali pa ibada, tunafanya hivi, tunafungua Sabato vizuri kabisa, hakuna mtu ananuka majasho. Yaani kutunza Sabato ni raha sana sana. Tumesema Sabato ni baraka, eh? Unajua bado hujajua mibaraka iliyopatikana katika Sabato. Ndio maana unaweza ukalishangaa. Fanya hivyo uone Mungu ameahidi mibaraka. Mimi nilimwambia mke wangu, pika chakula siku ya Ijumaa, hicho hicho mimi nitakula siku ya mpaka leo sijawahi kuugua. Wengine wanasumbuliwa na matumbo, lakini mimi wala. Sasa tuendelee kidogo, nisiendelee kukukwaza hapa. Hivyo hatupaswi kupika siku ya Sabato kwa vyakula vinavyoweza kupikwa na kuhifadhiwa na kuliwa siku ya Sabato. Hapo kidogo unaanza kunielewa, eh? Hatupaswi kupika siku ya Sabato kwa vyakula vinavyowezekana kupikwa na kuandaliwa siku ya nini? Siku ya Ijumaa. Maana utaniuliza maswali. Mimi nimeishi kijijini, kupata wali wakati mwingine ni shida. Chakula kilichopo ni nini? Hivi kweli Mungu anamaanisha hivyo? Hivi fungu tulisoma kweli linamaanisha kwamba tupike ugali siku ya Ijumaa tule Jumamosi mchana? Eh? Kwa vyakula vinavyoweza kupikwa na kuandaliwa siku ya Ijumaa vipikwe. Sawa, twende kidogo, utanielewa tu. Anasema vyakula vinavyoweza kupikwa siku ya Sabato ni vile vinavyopikwa na kutakiwa kuliwa papo hapo, kama vile ugali. Na hata hivyo vyakula vilivyoandaliwa siku ya Ijumaa vinatakiwa kupashwa moto kabla ya kuliwa siku ya Sabato. Wengi wamelitumia fungu lifuatalo vibaya. Fungu, soma msomaji wangu, Kutoka 35 mstari wa 3.
Nasema hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato.
Asante sana. Lakini walikuwa swali na mwenzetu pale. Maana huko mnahangaika kujibu, nilikuwa nasema usiongevumilia tu kidogo, mbona mimi sijafika huko. Lakini Mungu ni mwema. Hamtawasha moto siku ya nini? Katika nyumba zenu. Ndugu Baruti aliyechangia hilo amechangia vizuri sana. Sasa nisikilize na mimi niseme hapa kuwa hairuhusiwi hata kupasha moto, kuwa hairuhusiwi hata kuwasha moto siku ya Sabato bila kujua. Waliambiwa wana wa Israeli, ambapo Mungu mwenyewe aliwapa chakula cha mana ambacho hakikuhitaji kupashwa moto. Sawa eh? Walikuwa wanakula chakula cha mana. Siku ya Ijumaa walikuwa wanapewa mara mbili, eh? Ile share ya pili ilikuwa inaliwa siku ya Sabato. Hapo pia kuna masomo mawili ya kujifunza. Somo la kwanza, kama hii mana waliokuwa wanapewa siku ya kwanza ya juma, waliambiwa waokote kile wanachoweza kukila kwa siku hii. Wale waliokuwa na uchoyo na ubinafsi walipookota vingi, kesho yake vilikuwa vimefanya nini? Eh? Lakini siku ya Ijumaa kile walichopewa, ile share mbili, kilichosaliwa walikuwa siku ya Sabato walikuwa kilikuwa na mabuu. Kwa hiyo ndio maana ninasema kwa ujasiri kwamba mimi kikipikwa chakula siku ya Ijumaa, hata kama ni ugali, kama hakuna njia nyingine, ni Jumamosi nitakula. Bado hajanielewa vizuri. Bado kuna moja hajanielewa vizuri. Kwa sababu wale walipopewa kile chakula siku ya Jumamosi wakikuta kiko fresh. Vivyo hivyo Mungu wangu ninayemwabudu, ninapotunza Sabato takatifu kulingana na maelekezo ya Biblia, anaweza kulinda kile chakula.
Hivi unafikiri ni uchawi? Watu wengine Mungu akitenda miujiza wanasema itakuwa matendo ya shetani hapa. Twende tena. Anasema kuoga kabla ya Sabato kuingia ni jambo la kuonesha kuwa haujakutwa kwa bahati mbaya na Sabato na umejiandaa kuipokea. Hiyo haimaanishi kuwa hutakiwi kuoga ndani ya Sabato, bali Sabato ikikuta tayari umeoga na umeweza kuoga tena, unaweza kuoga tena kutokana na hali ya mtu au hali ya hewa ya eneo ulilopo. Maana msije mkatoka mkasema tunaambiwa tuoge tu Ijumaa hapo Jumamosi. Na wengi mlishaandaa maswali. Niliona niliposema nikaona nyuso zimebadilika. Usije mbele za Bwana unanuka majasho kutokana na hali ya mtu au hali ya eneo. Jamani, tunaelewana vizuri? Usije ukaja na majasho, unanuka majasho, unanuka kikwapa, unamkwaza mwenzako. Siku ya Sabato ni siku ya kustarehe, ni siku ya raha, ni siku ya furaha. Hapo tumeelewana vizuri? Swali limeisha hapo. Anaendelea tena. Mungu anaendelea kutusaidia na kutuwezesha kuitunza Sabato kwa kadri tunavyoelekezwa na Mungu, na tukumbuke kuwa ibada inahusu kile tulichoelekezwa kufanya, si vile tunavyoona au kufikiri kuwa tunaweza kufanya. Tukumbuke kuwa ibada inahusu vile tunavyoelekezwa kufanya, wala si vile tunavyoona sisi ni sahihi. Hapo nitakuwa nimejibu swali lako sasa. Kwa hiyo sasa, kama unaona somo linalohusu mambo ya ujasiriamali ulifundisha siku ya Sabato ni sahihi, linaendana na utukufu wa Mungu, basi lifanyike. Kama unaona linakukwaza, basi litunze, kwani hamwezi kuandaa semina zikafanyika siku zingine za kazi. Hiyo ndio inayofanya mpaka siku ya Sabato watu wanafanya promotion za kutafuta pesa. Sio kama mnaelewa vizuri eh? Hilo nabii amelisema vizuri sana katika kitabu cha Mashauri juu ya Uhakika. Yanaweza kufanyika siku sita za kazi. Semina inaweza ikaandaliwa vizuri kabisa, watu wakafundishwa wakashiba. Kwani kuna ulazima siku ya Sabato? Kama unaona hilo somo kuna vitu vinaingia ambavyo vitafanya watu mawazo yatoke kwa Mungu yaende kwenye biashara, utakatifu wa Mungu ukavunjika, ukavurugika, Mungu akawa atukuzwe, basi ifanyike siku sita za kazi. Ndicho kinachoweza kusaidia. Kama mnaona halikwazi, basi liendelee. Unaweza usinielewe leo, lakini utanielewa kesho. Jambo jingine anasema kama waganga wa kienyeji wanatoa masharti na kufuata kwa wateja wao ili kufanikisha lile wanalolitaka, inakuwaje ibada ya Mungu muumbaji ifanywe kwa matakwa yetu wenyewe? Tumepewa ramani ya kufuata, yaani Biblia na roho ya unabii, kujua utaratibu wa ibada ya Mwenyezi Mungu. Wana wa ulimwengu wana busara kuliko wana wa nini? Tungeiga tu pale, wala isingekuwa shida. Tungeiga tu pale yale maelekezo aliyotupatia Mungu, tusingekuja ndani ya kanisa tukapiga usingizi. Bila kuambia kabisa. Tulikuwa asubuhi, mtu mmoja akasema, sasa unaweza ukakuta umetoka kule nyumbani kwako umegombana na mwanamke amekukera, kwa hiyo ukaona ukimbilie kanisani, leo ukifika hapa unapata muda wa kupumzika. Naelekea kwenye kipengele kingine. Naomba niende haraka haraka, hili somo siwezi kulimaliza leo. Somo tunakosa vipengele vya pale Hapo ishia ni hapo hapo. Tofauti zetu ziweke kando kabla ya Sabato. Sawa eh? Tofauti zetu ziweke kando kabla ya nini? Sasa sikiliza haya. Waebrania 12 mstari wa 14.
Nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Asante sana. Tafuteni kwa bidii, kwa bidii. Neno bidii lipigie mstari. Kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, maana hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa Kwa hiyo siku ya Ijumaa, kama siku sita za kazi ulikuwa na mfarakano na mtu, inapofika kabla ya Sabato kuingia, tafuta kwa bidii kusuluhisha ile migogoro, uwe na amani.
Nao.
Unapokuja mbele za Bwana usiwe na kinyongo wala kutokufanya hivyo ni kujiabudu wewe mwenyewe. Ndio maana mwanzo nilipoanza nilisema hivi, ile vita katika kitabu cha Wakorintho wa pili 10 kwamba si ya mwili. Tunaweza kuwa hivi tulivyokaa hivi, kuna vita inaendelea katikati yetu, lakini ukiona tu kila mtu yuko, lakini kuna vita inaendelea. Tofauti ziweke kando. Binadamu tumeumbwa kwa silika tofauti, na hivyo wakati mwingine tunashindwa kuelewana na kutofautiana hadi migogoro kuibuka. Hilo ni kweli. Hii ipo pia miongoni mwa wanafamilia, yaani wanandoa, baba na kijana wake na binti na mama yake. Mara nyingi tumekuwa hatushughulikii mapema tofauti hizi na kuziacha wakati wa masaa matakatifu ya Sabato, na hii ni kosa kubwa kufanya ibada huku nafsi zetu zikiwa na chuki miongoni mwetu. Kosa kubwa sana. Kwa nini huwa na mzigo ndani ya moyo? Unaingia katika Sabato takatifu ya Bwana, unaingia kustarehe, unaingia kumwabudu Bwana, una kinyongo ndani ya moyo wako. Kuna mtu alikudhulumu miaka 10 iliyopita, bado ukimuona tu unafanya nini? Sema mwingine anasema lakini yaani ni Mwadventista tena mzee wa kanisa kabisa. Kwani mzee wa kanisa sio binadamu? Nani anakuambia mzee wa kanisa ni malaika? Sasa nisome kwenye nukuu, wewe unaandika nukuu. Volume 6 Testimony, kurasa 356. Kuna kazi nyingine ya muhimu tunayotakiwa kuwa makini nayo siku ya maandalio ya Sabato. Katika siku hii, tofauti zetu zote miongoni mwa wapendwa, ama ndani ya familia au kanisani, lazima ziwekwe kando. Hebu uchungu wote na ghadhabu na chuki ziondolewe nafsini mwetu kwa unyenyekevu wa kiroho. Yakobo 5:16, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Hapo nimesoma kwenye Roho ya Nabii, lakini nimegusa pia kwenye Biblia Waibrania. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa, bila kuungama, bila kusameheana, bila kusuluhisha tofauti zenu mlizonazo, hamwezi kuponywa. Nilikuwa nashangaa hivi inakuwaje watu wanaingia katika kanisa la Mungu wanaiba vifaa na wanatoka salama? Inakuwaje? Inawezekana vipi? Inawezekanaje vifaa hivi mlivyoviweka wakfu mmevitenga kwa ajili ya matumizi ya nani? Anasema kazi si yenu, kazi ni ya nani? Ndio maana tunapozungumza mambo haya, watu wengine wanajaribu kupambana, wanafikiri kazi ni yako, kazi ni ya Mungu. Mtu anaiba anatoka salama, kifaa kimewekwa wakfu. Kisa cha Uza kinasema Uza alikufa pale pale, Akani hakuna anayeweza kutoka salama. Kuna shida gani ndani ya kanisa? Je, katika Sabato ya leo tumefanya maandalizi ya kutosha kulingana na maelekezo ya Biblia? Utakatifu wa Mungu uko mahali hapa?
Malaika wa mbinguni wameshuka na kufanya nyua zao mahali hapa katika Sabato ya leo. Kuna waliokuja na magonjwa walioyapata au mizigo au uchovu wa muda wa siku sita, wameponywa. Kuna shida Waadventista wa Sabato. Ndio maana tukasema tufanye matengenezo ya utunzaji wa nini? Wa Sabato. Mimi nimejua faida kubwa sana ya kutunza Sabato kuliko kitu chochote, kwa sababu ni agizo la Mungu na ndipo siku ambayo ni baraka. Siku ya Ijumaa inapofika, watu wengine wanafanya nini? Wanakasirika. Alikuwa anafanya kikazi chake, sasa anaona yani anakasirika, yani hajisikii vizuri. Juzi mke wangu akaja, ilikuwa ni Ijumaa jioni, afadhali leo ni Ijumaa, leo Sabato, taingia kwenye Sabato, nimechoka. Yaani ameanza kuona raha ya nini? Amekuwa ile siku sita, anarudi amechoka. Sasa inapofika Ijumaa na watu wenzake, mimi naenda, unaenda wapi mbona? Asema leo ni Sabato. Akifika nyumbani anasema yaani afadhali leo ni Ijumaa. Yaani anajisikia kwamba kumbe Sabato ina muhimu. Sabato ifanyika kwa ajili ya nani? Hiyo ni ya kwetu. Kazi za siku sita zitatutosha. Kuna mambo, hili somo nimelifupisha pale mwanzoni tulipoanza kusoma kwenye Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11, anasema kwa siku sita fanya kazi wewe, nani? Baba, baba, mama, nani? Mwana wako, sawa, binti yako, mjakazi, kuna mtumwa, kuna mgeni, kuna ng'ombe wako wa nini? Inawezekana usiwe na ng'ombe, una gari la biashara pale nyumbani kwako. Kwa hiyo sasa umeanza kuona uhusiano wa Sabato kati ya mtu na vitu, unaona kwamba kama nina mnyama wangu wa kufugwa ambaye anafanya biashara ya kubeba mizigo ya watu siku ya Sabato, naye anaifurahia. Kama nina gari langu nafanya biashara siku na dereva anayeendesha ile gari, yule mtumwa naye siku ya Sabato anafanya nini? Lakini sio hivyo tu, kuna jambo lingine kinyume chake. Fanya kazi siku sita wewe, hizo hao wote waliotajwa siku tunapaswa kufanya nini? Hivi kweli najiuliza swali, nimefanya kazi siku sita kwa uaminifu kabisa, hivi siku ya Sabato sipate kufurahi na wewe eh? Kwa hiyo kutokufanya kazi katika siku sita pia ni kosa, ni dhambi.